Assalamu alaikum. This is CodeForLife YouTube channel, Learn Python in Swahili chapter7. Today we are going to proceed with our if statement. So without further ado, let's get it started. So if statement, kwenye realm ya programming, tunapozungumzia if conditions au if statement, we talk about control flow au flow controls. Kuna if, tutakuja kusoma about loops and then tutakuja kusoma about some kind of statement like a break and continue statement. But today we are focusing if statement is. This is called a flow control or control flow. So if itatumika kwa ajili ya just kucheck a condition. Okay? Yani let's say na condition fulani, kwa hiyo nataka nikaitest ile condition. Once condition itakapokuwa true, then nita execute body of loop. Okay, and once condition itakapokuwa false, nitaendelea na vitu vingine ambavyo vinavyofuatia chini. That is how things work. So all about to execute a block of code whenever specific condition is meted. Kwa hiyo condition fulani ikiwa meted, basi body of loop inakuwa executed. Na I can write syntax ya if. Syntax ya if inakuwa if then condition, then condition could be condition, okay? Then after condition we'd have colon and then we will have the body of loop, okay? Hapa tutakuwa tuna body of loop. So just like I can write body, yeah, yani body, oh sorry, body of code, sorry, not loop, body of code. Okay, so if statement, if this condition itakapokuwa true, then ita executiwa body of code. Na kwenye Python it is all about indentation. Yani kwenye Python is all about indentation. Toka huko nyuma tunazungumzia hivi vitu, lakini indentation, sorry, indentation. It's all about indentation. Kwa Python it's all about indentation. Okay, indentation just inakuwa ni space. Okay, na usually inakuwa ni 6 space kutoka kwenye block moja kwenda katika block nyingine. Kwenye programming language kama C++ tunatumia zile curly bracket, lakini kwenye Python we ignore curly bracket na tunatumia indentation kwa ajili ya kuweza kuspecify block of code, au kama tutakuwa tumeandika function, maana yake tuta specify kwa kutumia indentation, as well as kama tutaandika hizi if statement tutatumia indentation kuweza kuingia kwenye body of loop. So we indent, don't forget it, kwa sababu most of beginners wanakuambia nimeandika program iko well lakini hairun au ina error. Most of the time indentation, they make mistake kwenye kuweza kuindent their code. Okay, so this is a format au naweza tukasema kwamba ndio how we write au syntax. Naweza tukasema kwamba ni syntax of if statement. Okay, so syntax of if could be like this. So nimetoa mfano hapa kutoka mstari wa 10 mpaka mstari wa 14 kwamba okay, nina namba yangu 10 and then nimecheck condition kama syntax inavyosema if and then condition. Kwa hiyo nimecheck condition, number is greater than 0. If number is greater than 0, it means if this condition is true, if this condition is true, maana yake tutakwenda ku execute body of code, sawa, ambayo itakuwa ni hii print positive number. If condition itakuwa ni false, then tutakwenda katika else statement, but right nazungumzia if. Kwa hiyo I need to comment this and this.
Okay, this and this. So right, if a number greater than 0, the answer could be a positive number. Now if nitarun hii code, then itatoka positive number. Okay, then what if number could be less than 0? What if number could be less than 0? It means ikiwa number ni less than 0, manake this could be negative number. Okay, kwa hiyo itakuwa sio positive number. Let run this and then see output. The output is nothing. Kwa sababu gani? Number nimeiassign kuwa ni 10, then nakuja kucheck condition kwamba je, number ni less than 0? Number is not less than 0. Number is greater is 10, maana yake ni greater than 0. Kwa hiyo condition imefail. If condition imefail, hatutoweza ku execute body of code. Tuta jump kuweza kuangalia vitu vingine ambavyo vitakuwepo chini. Let's say hapa chini naweza nika print anything, print napenda kodi, print napenda kodi, napenda kodi, and then kwa hiyo hichi kipo out of flow ya if. Okay, kipo out of flow ya if. Kwa if itakapomaliza flow yake, then tuta print the rest vitakavyobakia. So condition ilikuwa ni false. Kwa hiyo after condition imekuwa ni false, tumekwenda kushuka mstari wa chini na tumeprint napenda kodi. So you can see like if this condition could be true, if this condition could be true, maana yake tutatolewa mstari wa positive na then tuta execute the rest of the code ambayo tutakuwa kimebakia. That is a if. Else, it means the same syntax. After if, maana yake ikiwa hichi, yani ikiwa hichi ni false, sasa print hichi, yani utatumia if ikiwa una condition moja tu utatumia if. Okay, lakini ikiwa nataka kutesti condition zaidi ya moja, maybe condition mbili, nitatumia if else, yani ikiwa sio hichi ni hichi. Okay, so let me ni commentue hapa and then hii itakuwa ndio syntax ya if else. Kwa ikiwa condition ya kwanza itakuwa ni false, let's say less than here, kwa make condition kwa false, maana yake this could be false, false, then else ndio itakayokuwa executed. Kwa sababu gani? If condition itakuwa ni false, then tutacheck, je, kuna else clause? Ndiyo, ipo else clause, basi print else clause. Kwa hiyo the result will be negative number na napenda kodi, kwa sababu napenda kodi ipo out of flow ya if statement. Okay, so negative number napenda kodi. So that is how things work. Okay, you can see like it is very common kuweza ku understanding if and else. What is elif? Elif is ikiwa na condition zaidi ya mbili. Nikiwa na condition mbili tu, maana yake nitatumia if and else. Lakini nikiwa na condition zaidi ya mbili, let's say na condition tatu au na condition nne, okay? Kwa hiyo maana yake nitatumia elif. Kwa hiyo elif maana yake elif ni kwa ajili ya kuweza kuongeza ikiwa na condition zaidi ya mbili, okay? Ikiwa na condition zaidi ya mbili, maana yake itabidi unadili na elif, okay? So the syntax could be the same, okay? Like elif, then I will make another condition. Kwa this is first condition, naweza nikasema this is first condition, and then elif could be, let's say number, okay, is equal, if this condition could be equal to 10, okay, then I must to make this, okay, and then I must make this because what we can see like ni tunaingia kwenye body ya elif. Kwa hiyo nitasema labda print, sorry, print what, let's say correct, okay, correct number, let's say correct au correct value, let's say correct value, okay, sorry, value, correct value. So let's say I have another elif, so could be elif, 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 and then could be like a number, is not, let's say is not, where this is not, maybe it's not 5. Ikiwa number is not 5, then you could print maybe number divide by 2, number divided by 2, and then it's not equal to 5, this like expression. So I think you understand what I'm doing here. Okay, then print, sorry, print divisible or divisible by 2. Okay, divisible by 2, let's say like this. This statement nimetoa tu statement whatever, lakini the concept is to test elif. Kwa elif itakuwa yani itakuwa executed once only tu ikiwa condition ni true. Then ikiwa kama elif ya kwanza condition ni true, maana yake the rest tutaachana nazo. Okay, just hapa tunachoenda kuangalia condition moja tu. Itakapokuwa condition hiyo ni true, then the rest tunaachana nayo. Hata kama hiyo condition inayofuata nayo itakuwa ni true, lakini ile ya first one ndio itakayokuwa regarded. Kwa tukirun na expect kwamba condition itakayokuwa ni true kwamba number is equal to 10. So correct value will be our answer. Let me comment this because I don't want this. So correct value kwa sababu gani? Number ilikuwa ni 5. Let's say this 100. So this could be false now. This is second statement or second condition could be false. Let me comment here. Now hii itakuwa ni false, false. So na expect kwamba number divided by 2 is not equal to 5. Now pia itakuwa ni false kwa sababu number ni 10 divided by 2, it means we get 5. So and then it's not equal to 5. So when I print this, nitapata negative number because else clause ndio itakayokuwa imebakia. So that is a negative number. That is how things work. Let's say here equal, here equal, equal, and then this could be 5.0, 5.0, things like this. So I expect divisible by 2 because when I divide a number by 2 means nitapata 5, na because nimetumia single slash manake nitapata decimal point, but if atatumia this double, I mean to have something like this, and boom, voila. Okay, I think everything's gonna be well. That is elif. So the last piece is nested if. So how this nested if work? Nested if manake if clause within if clause. Okay, if clause within if clause. Kwa hiyo nitakuwa na if ndani yake na if statement like this. On this naweza nikaeka nika indent hapa tab and tab. Okay, why I use tab? Because tab give me 6 space. Kwa hiyo kama nimepata 6 space za kwanza, nilikuwa nipo kwenye if clause ya mwanzo, then nikiingia ndani manake nitakuwa nipo kwenye if clause ya pili. Kwa hiyo nitarudi 6 space, then hapa nitaandika if yangu nyingine, and then nitacheck condition. Let's say niseme number, let's say number right now is negative 5. Let's say negative 5. Then if number, sorry, if number is equal to negative 5, negative 5, negative 5, then print, uta print nested if, uta print nested if, meet nested if. Okay, let's say nested if. So I can delete this to have a big picture kuweza kuona, bora ni delete hizi. No, mpaka hapo.
And this is also is clear, so nitabakisha napenda kodi. So now nimetumia nested if, nimetoka kwenye if ya kwanza, number is less than 0 kweli, kwa sababu number ni minus 5. Kwa hiyo first condition could be true, this first condition could be true. Okay, true, sorry, true, true. So if this condition is true, manake positive, this is not positive, this is could be negative. So I will change this to negative, negative number. And then if number is equal to minus 5, manake ni nested if. Kwa hiyo condition ya kwanza imekuwa true, nimeingia katika body ya code ya condition ya kwanza, and then kwenye hii condition ya kwanza body yake ndani pia kuna if condition, so nakwenda kutest. Okay, so that is concept ya nested if. Kwa hiyo let's say hiyo kama itakuwa ni true, maana yake kama itakuwa ni false, let's say hiyo condition itakuwa ni false, so I could print another things here, could print another things here. Okay, I can say like not minus 5, not minus 5. Ikiwa sio minus 5 ita display this, lakini ikiwa minus 5 haito display hii. Kwa hiyo nikirun hii, I know kwamba number is equal to minus 5, kwa hiyo nested if itakuwa printed out. Here condition itakuwa ni true also. So kama condition hii pia itakuwa ni true, maana yake tuta consider condition hiyo na else tutaachana nayo. Okay, let me run this. Okay, imetoka negative number kwa sababu negative number ni true, kwa hiyo ile ni if ya kwanza, and then nested if ni true kwa sababu namba yetu ilikuwa ni less than 5. Let's say here is 5, kwa hiyo condition itakuwa ni false, this condition itakuwa ni false na tutakwenda kutrigger hii itakuwa ni false na tutakwenda kutrigger not 5, not minus 5. Okay, number is not minus 5. Okay, ndio itakayotoka kwa sababu this block itakuwa ni false, then tutakwenda kucheki in. Kwa hiyo na negative number and now number not minus 5 ndio ambayo tumeicheck. Kwa hiyo you can see this is how the things work. That is how things work. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni issue ya if statement. Kwa hiyo tumeona kwamba if statement nitaitumia ikiwa na condition moja, if else statement nitaitumia nikiwa na condition mbili, if elif nitaitumia nikiwa na condition zaidi ya mbili, maana tatu na kuendelea. Na naweza nikatumia nested if ikiwa na test condition moja kwa true, then ndani ya condition hii kuna condition nyingine ambayo nahitaji kuicheck. So this is all for today. This is CodeForLife YouTube channel. Don't forget to subscribe, comment, like, share and toa maoni yako vizuri kwa ajili ya kuweza kutufanya sisi kwa motivated na kuweza kutengeneza content zitakazokuwa nzuri zaidi. See you next lesson.